Siku tatu zilizopita nilikuwa nikiingia humu ndani nasikia yaani wanapopumua wanapiga mluzi mkubwa, mafua. Na wawili nimewatoa humu tayari wana ile infectious coryza. Macho yamejaa maugali ugali yale nini. Unaona eh? Nikasema no, hii siwezi kuinyamazia. Wacha nianzishe na haya machafuko machafuko haya siwezi kuanza kujitoa mwenyewe niende mjini kutafuta dawa. Wewe changu nini? He. Nikasema wacha nitafute viungo, nichukue viungo kwa sababu tayari nilikuwa navyo ndani. Nimewawekea mchicha hapa. Ndio unaona wanaushambulia hapa. Nikasema wacha nitafute viungo humo ndani, na kwa sababu nina malimao mengi tu kwenye mti na tangawizi, wacha niwaanzishie hii dozi. You can't believe, leo ni siku ya tatu hakuna miluzi. Mmoja ambaye ni alikuwa amezidiwa, hata mkilala usiku unasikia yani anafanya hey, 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 kama mtu mwenye pumu vile. Ha! Nimewapa dozi siku mbili. Nyie mnasikia kuna miruzi ya kupumua humu ndani? Hebu sikilizeni. Saizi unasikia tu visauti vyao. Na wachache wanapiga chafya. Lakini kupiga miruzi ile hakupo tena. Yule aliyekuwa amezidiwa nilimtoa nje, nikamwambia alale nje huko huko. Akishikwa na kenge kwa bahati mbaya basi itakuwa ni bahati mbaya. Nikamwambia alale nje huko huko. Wamekunywa hii dawa siku mbili. Na unapowapa hii dawa ukumbuke kitunguu swaumu kinatibu pia coccidiosis. Kwa hiyo ujue kuna vitu vingi unakuwa unadili navyo. Ile kuhara brown ile unapowapatia ujue kwamba unatibu pia coccidiosis, kwa sababu ile brown ile kuhara brown kule kunatibiwa pia na kitunguu swaumu. Unanielewa? Maji yale ni haya hapa, unaona yameisha karibu katika vyombo vyote yameisha, mbaki kidogo tu. Kwenye around saa 6 saa 7 huko tutawajazia maji mengine ya DCP sasa. Unaona, na hawanyonyoani, wote wametulia kabisa. Kwa hiyo unapochukua muda wako kuandaa hivi vitu ambavyo mimi huwa nasisitiza hapa kila siku, sio kwamba unapoteza muda, unaokoa kwanza pesa kununua dawa nyingi dukani, lakini pia unakuwa unamtibu huyo kuku na kumkinga maradhi mengine mengi ambayo yangeweza kusumbua. Sio kama mnanielewa ndugu zanguni. Unakuwa unamkinga na kumtibu maradhi mengine mengi ambayo yangeweza kukusumbua na ambayo yanaweza kutibiwa na vitunguu swaumu, vitunguu maji na limau. Na limau nilikwambia lina vitamini E, C, tunaelewana? Na vitamini K kama sikosei. Unanielewa hapo? Kwa hiyo kama huwapi vitamini ya dukani, ukiwapa limau tayari unatoa vitamini kwa kuku wako. Si kama mnanielewa wapenzi? Na kuna mwingine anasema unarudia rudia, narudia kwa sababu ninajua watu wangu. Ninarudia hivi kwa sababu ninajua watu wangu. Wako watu wawili au mmoja atapata kitu kipya. Ukielezwa dawa za dukani hizi zinatibu hiki zinatibu hiki, usio umefungiwa nila kwenye hizo dawa. Kuna mbadala wa hizo dawa kwenye mimea. Ukipata nafasi ya hiyo mimea tumia. Mnanisikia wapenzi wangu? Ngoja nikitoka hapa nikatafute tena mamichicha mengine makubwa makubwa. Ona walivyojaa hapa. Unaona wanavyoshambulia. Unanielewa bwana? Kwa hiyo ukiwa na mbadala wa mimea we tumia for your own good. Nilipoona dalili hizi za mafua ningekimbilia dukani kununua dawa za dukani. Ningekuwa nimeshatumia zaidi ya shilingi 40,000 sasa hivi. Ningekuwa nimeshatumia zaidi ya shilingi 40,000 sasa hivi. Kwa sababu ninajua toka wiki iliyopita nimekuwa nikipambana na hii shida. Na hawa kuku ni wengi. Kipakti kimoja kile lazima utanunua viwili au vitatu.
ili waweze kupata dawa iliyowakolea vizuri, isiwe underdose. Ukiweka underdose ni kama wewe mwenyewe unajirudisha tu nyuma, unafaulisha ugonjwa, baadaye utaendelea kukusumbua huo ugonjwa. Kwa hiyo unapoamua kumtibu kuku, mtibu kwa dawa ya kutosha. Umtibu kwa dawa ya kutosha ili kesho usirudie. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo ukipata nafasi, kuna mmoja ameniambia, ila madamu yani unabidii, unajituma sana. Maisha. Yaani maisha, ukishajua maisha, kuna vitu utavifanya ambavyo vitakusaidia kupunguza gharama ya maisha. Badala ya kwenda sokoni kununua limau, unaenda sokoni kununua kitunguu saumu ambacho kwa namna yoyote ile ni ngumu sana kukiandaa hapo nyumbani kwako kwa sababu hauna huo utaalamu. Sina utaalamu wa kitunguu saumu. Kwa hiyo siwezi kujisumbua kabisa kupanda kitunguu saumu. Ninaweza nikadondosha kanyanya, kakaota, kakazaa, kakanisukuma siku mbili tatu. Kitunguu nacho naweza nikakidondosha, kikaota, kikanisaidia siku mbili tatu. Lakini kitu kama limau natumia karibu msimu mzima. Na kwa sababu malimau yako mengi, yaani nikimaliza huu mti mwingine, mti mwingine tayari umeanza kuzaa. Una matunda makubwa, bado hayajakuwa kiasi kile cha kukomaa. Lakini mti mwingine unatoa maua sasa hivi. Mti mwingine unaona, kwa hiyo unakuta automatically nitakuwa sinunui kabisa limau. Nimesha save hiyo pesa ya kununua limau. Na limau ni muhimu kwa mambo mengi kwa binadamu. Ni muhimu mno kwa binadamu kwa mambo mengi. Kama unaweza kuwawekea watoto wako kwenye chai limau, wawekee, kwa sababu limau pia ina ile nini? Zinc, ambayo automatically inaenda kukusaidia wewe kukinga na mafua yale ambayo yana design ya corona. Corona sio kwamba imeisha, corona bado ipo. Ukicheza ikakupitia inaweza ikakuondoa tu vile vile. Sio kwa sababu upepo umeisha basi ukajua corona imeisha. Corona bado ipo. Kwa hiyo ukiweza wakati wa likizo ule pika chai yako, weka limau ya kutosha, watoto wako wanywe chai ya limau. Chai ni nzuri sana. Au unapika uji ule wa mahindi ule, afu unaweka limau unawapa watoto wako, wataenjoy huo uji. I'm telling you, kuliko kuweka hayo mablue band. Yaani mtu anapika uji, anamjazia mtoto mablue band ya nini? Umenunua mkate, unanunua mablue band unayapaka kwenye huo mkate ya nini? Kwa hiyo tumia organic. Organic material, organic food zitakusaidia sana kuepusha mambo mengi, kupunguza. Hatuwezi kupinga kabisa chemicals katika miili yetu, lakini kupunguza tunaweza. Shh. Kupunguza tunaweza. Kwa hiyo tujitahidi tu tuweze kupunguza na tuweke familia zetu kuwa zenye afya. Hivyo yani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, zoezi langu limefana. Kitunguu swaumu, limao, kitunguu maji vimefanya kazi vizuri sana, na DCP pia inaendelea kufanya kazi vizuri sana. Nawapenda sana. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike hapo, kunisupport. God bless you my people. Tuwaombee watoto. Tuwaombee watoto, tuwaombee vijana. Unajua vyuo vikuu ndio vinafunguliwa na watu huko wanatangaza sijui nini tarehe 9 Disemba. Kwa hiyo tuwaombee watoto, tuliombee taifa letu. Tuombe salama. Watoto wa vyuo vikuu wanaenda vyuo sasa hivi. Alafu tena kuna matangazo mengine huko. We need to pray. Tunatakiwa tuombe kwa ajili ya taifa letu, tuombe kwa ajili ya familia zetu. Tuombe kabisa, tuombe kabisa. Na tuendelee kuwaombea hata wenzetu ambao wamepoteza maisha, ndugu zao, watoto wao. It pains. Tuwaombee, tuwaombee wapate nguvu, Mungu awatie nguvu waweze kukabiliana na hili wimbi. Lakini pia tuombe yasiendelee kutokea. Mungu ni mwaminifu. Love you so much.